Majina yako unaitwa nani?
Edward Benedicto.
Ili kuweje labda?
Yaani mimi nilikuwa natoka Mshaka, toka vizuri kabisa, tukafika pale Kihanga beria, kwa sababu pale Kihanga kuna kizuizi cha kukagua, kuna maafisa mageresheni pale. Kwa hiyo nilivyokuja pale nikapaki, nimepaki dakika kama 3 hivi, tumemsubiri afisa mageresheni aje akague Wanyarwanda au nani, sijui Wanyarwanda si nini. Ikatokezea nani, Scania imebeba maparachichi. Yaani nilivyoangalia kwenye site mia, lakini tukahisi hiyo gari imefeli breki nini. Sasa wale wanaofungua wangefungua upande wa kushoto wa kulia, ile lori lingepita. Sasa wenyewe wakamfungulia upande wetu ambao tulikuwa tumepaki huko, na yule dereva alijitahidi kutukwepa sisi, kwa hivyo likwepa tu hivi kichwa kikapita. Sasa mimi aisi yangu iligongwa na tela kwa nyuma, kwa hiyo mimi nilishtukia, yani mpaka mguu huu tuliutoa ulivunjika kabisa, mpaka walikata.
Kwa sababu una mguu mmoja.
Eh?
Sasa una mguu mmoja sasa hivi.
Yaani huu upo, lakini ambao uliathirika ni huu.
Basi basi.
Anamaanisha tu kupata ile open
Basi basi.
Kwa hiyo nikafungua nataka kutoka, kuja kuangalia mguu bado na vyuma ile ndani, mpaka Wasamaria wema kaja watu.
fracture.
Lakini vipi sasa hivi vipi huduma ya matibabu unayopata ni nzuri huduma ya matibabu?
Kwa kweli wamesaidia. Tuliotoka pale walitupeleka hospitali ya Nyakanga kule Nyakanongo pale, nani sio Nyakanongo, wakatupokea vizuri, baadaye wakatuleta huku government.
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Una maeneo mengine ambayo unajisikia maumivu?
Hapana, ni mguu tu.
Ni mguu tu. Okay, basi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu tiba ulioipata ikuimarishe haraka.
Asante.
Basi na sisi tuwashukuru.
Tuambie useme kwa anza majina yako kamili, tuambie labda unasikiaje tangu letwe hapa, hali yako inaendeleaje labda. Anza majina.
Naitwa Jonas Melio Kivue.
Kivu?
Jonas Melio Kivue, mkazi wa Kitengule. Jana ndo nilipata ajali, lakini tukapata msaada baadaye tukakimbizwa huku, tukaletwa jana tukabahatika kufanyiwa matibabu na namshukuru Mungu kwa sasa hivi naendelea vizuri.
Labda ulikuwa unatoka wapi na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nimetoka zahanati ya Kishoji pale, nikapanda Hiace kurudi kuelekea nyumbani. Sasa pale beria Hiace ikawa imepaki, alafu kuna Costa nyingine ilikuwa mbele imepaki, inapakia abiria. Ikatoka sehemu imebeba maparachichi, imetoka Kayanga. Ilipofika pale beria ndio ikagonga ile Hiace kwa nyuma, ikagonga na ile Costa.
Wewe ulikuwa kwenye ice.
Mimi nilikuwa kwenye Hiace.
Ulipata maumivu gani? Ulikatika mguu.
Mguu umevunjika.
Lakini sasa hivi unaendeleaje vizuri kidogo?
Sasa hivi maumivu kwa kweli sio makubwa sana.
Pole sana.